Imani yetu ni kuwa mwongozo huo utakapokamilika utawezesha wizara na idara zinazotegemea na taasisi za umma kuandaa mipango ya mafunzo inayozingatia mahitaji ya watumishi. Kwa hiyo hapa mtakuwa na training programs, mnaweza mkawa na mini training policies. Hata mnapofanya training needs assessment mnakuwa zinaendana na mwongozo huu ili kusudi kujua ni mnahitaji kaliba ipi ya mafunzo katika kuendeleza taasisi iweze kufikia malengo yake. Kwa sababu hiyo, ofisi yetu kupitia idara ya uendelezaji rasilimali watu imeandaa rasimu ya tathmini ya mahitaji ya mafunzo katika utumishi wa umma, rasimu ambayo leo tutaijadili kwenye kikao hiki, na tunategemea maoni yenu ninyi yatasaidia kuboresha rasimu hii ili iweze kuendana na mahitaji na matakwa ya watumishi wa umma kwa ujumla.
Lengo la mkutano wetu ni kujadili rasimu ya mwongozo wa kufanya tathmini ya mahitaji ya mafunzo katika utumishi wa umma. Kwani sote tunatambua kwamba mafunzo ni muhimu sana katika kuendeleza rasilimali watu na katika kuwezesha taasisi kufikia malengo yake, lakini pia kuwezesha serikali kwa ujumla kufikia malengo yake. Ndio maana tumeona ni vema kuwa na huu mwongozo kwa sababu utarahisisha namna ya kufanya tathmini, kufahamu mahitaji halisi ya mafunzo katika taasisi na watumishi wa serikali kwa ujumla. Ukisema ufanye mafunzo bila kujua mahitaji halisi, unaweza usipate matokeo ambayo unatarajia. Unaweza ukajikuta unapoteza fedha za umma, ukajikuta unapoteza muda, kwa sababu mafunzo yale hayatasaidia watumishi kama tunavyotaka. Ndio maana tunasema kwamba mwongozo huu ukikamilika itakuwa ni nguzo muhimu sana au nyenzo muhimu sana kwa taasisi za umma zinapoandaa mipango mbalimbali ya mafunzo.
Kwa kweli mkutano huu wa kufanya tathmini ya mafunzo au training needs assessment au training needs analysis ni kikao ambacho ni muhimu sana kwa sababu kila taasisi ina kazi zake tofauti na watumishi wa kila taasisi au taasisi husika inawapasa wawe na uwezo, ujuzi na utaalamu wa kutosha katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo, na tukizingatia kwamba dunia inabadilika, dunia si mgando, haiko rigid, dunia iko dynamic, ni kwamba ni lazima watumishi wawe kila wakati wanazo skills, knowledge na vyote vinavyohusika katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao vizuri.
Hongera Katibu Mkuu wa Utumishi na Naibu Katibu Mkuu wa Utumishi kwa utendaji mzuri.